Hii ni sehemu ya 7 ya maelekezo ya namna ya kutumia FL Studio. Nitaendelea katika sehemu ambapo tuliishia, ambapo tulikuwa tumetengeneza kitu hichi hapa. Tulikuwa tumeshatengeneza hicho kitu tayari. Sasa hivi utakuwa na knowledge ya kupanga pattern. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo sasa hivi tayari utakuwa una knowledge kuhusiana na pattern, kuhusiana na piano roll pamoja na playlist. Paka hapo vile vile unaweza ukawa wewe mwenyewe unafanya mazoezi yako, unawaza sasa kwamba mimi nikishamaliza kutengeneza mziki nitasave vipi, kwa sababu wewe mwenyewe unaweza ukawa na project unatengeneza hivyo hivyo, lakini unataka kwamba kesho tena ni hiyo, unawezaje sasa kuhusiana na kusave project. Sasa njia ya kwanza, kama mfano umetengeneza umefikia hapa, umechoka au unaona kwamba upo busy au whatever, unajua unaweza kuwa unatumia desktop. Sasa bahati mbaya unashangaa umeme umekatika, laptop ikazima. Sasa hapo unaweza kupoteza project yako, kwa unaweza kuwa umetengeneza mziki umebakiza kidogo. Kwa tu mpaka hapa nitaelekeza namna ya kusave project. Kusave unabonyeza Control S, Control S, au unakuja kwenye file alafu save. Hapo sasa utaandika jina la project yako. Kwa mfano unataka labda uandike labda jina la wimbo, unaweza ukaandika kwa mfano labda kujifunza, whatever. Utaandika jina la wimbo. Kwanza chagua sehemu ya kuweka. Hiyo ni kawaida ya matumizi tu ya kompyuta. Kuja kwenye this PC utachagua sehemu ambapo au folder lako ambalo unataka uweke, labda whatever, yani utaangalia. Kama mimi nitaweka hapo, nitakuja nimeshatengenezaga folder langu la FL Studio, utaingia hapo, utaandika jina sasa hapa kwenye file name utaandika labda somo. Kwa hiyo nitabonyeza save. Kwa hiyo nitakuwa nimesha save. Kwa sasa wakati naendelea kutengeneza mziki, nikitengeneza kitu fulani nabonyeza Control S. Kwa hiyo sasa nikibonyeza Control S sasa itakuwa tu ina save, hainirudishi tena kwa sababu tayari nimeshaandika jina. Kwa hiyo itachokuwa inafanya ni kitu kile ambapo ni make update itakuwa ina save. Lakini nije nizungumzie sasa hapo, tuassume tumeshakamilisha beat yetu. Tumeshakamilisha beat yetu. Kwa hiyo hii ni beat yetu sasa ambayo imekamilika. Kuisave sasa ni save vipi? Unakuja kwenye file, unakuja export. Sasa hapo kuna format mbalimbali, kuna wave na MP3 na pia kuna MIDI. Sasa kuna mawili. Kama unataka MP3 utasave kama MP3. MP3 ni compressed format ambayo inakuwaga kidogo, yani imekuwa compressed in such way kwamba huwezi ukaimodify tena. Lakini wave file unakuwa yani inakuwa bado imebeba zile information nyingi za audio yako kiasi kwamba unaweza, kwa mfano nataka kwenda kuifanyia mixing au kuitumia kurekodi wimbo hiyo beat yako. Kwa hiyo uki-export kama wave, unaiexport ikiwa kwenye format ambayo ina yani inakuwa imebeba bado zile nini, imebeba information nyingi za beat. Kwa hiyo ambazo zinaweza zikawa sasa kwenye kufanya mastering na kufanya kuitumia kurekodi inakuwa na quality kubwa. Lakini ukiexport kama MP3 inakuwa tu MP, inakuwa sasa ile wanasemaga MP3 inakuwa ni loose au compressed format ambayo sasa yenyewe tu ni inatakiwa itumike kwa ajili ya kusikilizia, sio further modification ile kitaalamu. Kwa hiyo utakuja hapo utaona hapo imekuja ni nini? Ni MPG3 ambayo ndo MP3. Unakuja unaiandika jina kama unataka uitumie ile tulikuwa tumesave project yetu kama somo. Kwa hiyo sasa utabonyeza save, halafu utastart hapo, itaenda mpaka hapo itamaliza. Kwa hiyo utakuja kwenye sehemu ambapo ulikuwa umesave. Kwa mfano nitakuja kwenye faili langu hapa Jumanne hiyo hapo, alafu FL Studio somo nitaitafuta. Kwa hiyo sasa nitakuwa na ka MP3 ambako nitaweza kukaweka kwenye simu yangu nikasikiliza. Kwa hiyo mwenyewe unaweza kuwa unafanya tu mazoezi hiyo hapo. Kwa Kama umefanya zoezi unataka umsikilizishe mtu, kwa unapiga una export kwa namna hiyo. Kwa hiyo nahisi nimeeleza vitu ambavyo pia ni vya muhimu, kwa sababu hatuwezi tukaishia unatengeneza, lazima ujifunze kusave project zako. Sasa tuashumu sasa hiyo nilikuwa nimetengeneza hiyo ni mzunguko tu mmoja. Sasa kwa nyimbo zetu sisi wa Sabato, manake nyingi zake huwa haziwi zina mzunguko mmoja, lakini kwa sababu ndo basic way tutakuja kuangalia namna ya kupiga mziki ule kabisa na namna nyimbo zetu za Kisabato zinavyokuaga, kwa sababu zinakuwa na kona nyingi, unatumia kodi. Lakini nyimbo mfano zile za kilokole ambazo au za AIC ambazo zinakuwaga na progression moja, inakuwa tu ni simple namna hiyo. Kwa namna hiyo. Lakini pia nitatoa mfano mwingine. Kwa mfano hizi sasa nitafuta zote hizi, au naweza tu nikaanza upya kabisa, au tusianze upya, au tutumie hivi sample hizi hizi, lakini pia hii milio nitabadilisha, tubadilishe tu tempo. Kwa hiyo nitabonyeza control X hapa, nitakati kutoa, yani nitoe milio yote hapa, nianze upya. Kwa mfano kuna wimbo wa Joel Lwaga, kuna wakati wa giza. Sasa ule nitaenda nitasolo tempo metronome. Sasa nitatoa hizi kwa sababu ule wimbo ni wa taratibu, kwa milio haiwezi, kwa nitafuta kila kitu hapa. Kuna wakati wa giza, mbele sioni najiuliza. Sasa hiyo ni haraka, kwa hiyo nitakuja hapa nitashusha nini tempo, au nitatumia tempo tapa kama ambavyo nimeshaelekeza. Kuna wakati wa giza. Kwa hiyo imelenji kwenye 74. Kwa hiyo nitaikata tu hapo 74, nitakuwa imeshakuja huku. Kwa kuna wakati wa giza. Kwa sasa nitapiga tu visnare hivi hivi, nitavitumia tu hivi kwa sababu nataka nitengeneze kitu fulani simple lakini ambacho kitakuongezea knowledge. Kwa hiyo labda hii sasa naweza nika right click tu hapa nikaja kwenye fill each two steps. Kwa hiyo nikizima metronome hapo utakasikia kabisa kuna wakati wa giza. Kuna kingine. Kuna kasikia kabisa kanaleta maana. Kwa hiyo tunaweza tukaja tukapunguza hii hapa. Tayari unajua kupunguza volume. Aka tutakaongeza. Kuna wakati wa giza, mbele sioni najiuliza. Kwa hiyo nakuja kwenye kodi tena, yani kwa sababu tulikuwa na pattern yetu ya pili, kama huna unaitengeneza. Tunakuja tena kupanga. Kwa hiyo tunakuja ile pattern ya pili nakuja kuiweka hapa kwenye sehemu ya pili ambayo ni ya kwa ajili ya kodi. Alafu sasa nakuja tena tutaka tuchole tu kodi kwa kuchora kutumia sikio. Kuna wakati wa giza. Sasa mimi kichwani kuna mlio unakuja unasema nda, hata ukisikiliza tu wimbo wenyewe nda, kuna wakati nda konda, imekuja hapo. Toi nitaivuta hii. Kuna wakati wa tente, kuna wakati wa giza nda, hakuna wakati wa giza, mbele sioni najiunda. Kwa unasikia kabisa inakuja. Kuna Wa giza mbele sioni, najiuliza mbona kama hizi shida. Kwa sasa naanza kujaza nde, sauti nyingine itakuwa nda. Umeona? Kwa hiyo nimezipanga zote tatu kwa sababu nishaeleza namna ya kuzipata. Nda nda da de da. Kuna wakati wa giza, mbona na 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 hapo. Kuna wakati wa giza, mbele sioni, najiuliza mbona kama hizi shida zimekawia kuisha. Katikati ya maswali nasikia sauti ndani imebeba ujasiri, ikinitaka nikili, ikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Kwa sasa hiyo ni njia kabisa ambayo unaweza ukafanya mtu ambaye hujui makodi, hujui music theory, lakini nimekuonesha ili tayari uanze kupata inspiration ya kwamba kumbe kutengeneza mziki sio kitu kigumu kama ambavyo mtu anaweza akakwambia, lakini tu ni kitu ambacho kinakuwa ni kujifunza tu. Kwa mpaka hapo unaweza ukaitengenezea progression hiyo. Unatakiwa tu tukijifunza kitu nafuatisha, itakusaidia kudevelop uwezo zaidi. Kwa hiyo hapa nitakuja nitaongezea pale huku nini ya bass. Nda nda, hii imekaa vizuri. Nda nda. Nda. Hakuna wakati wa giza, mbele sioni, najiuliza mbona kama hizi shida zimekawia kuisha. Kwa sasa huku tulikuwa tumepiga tu kwenye pattern ile ya drum, tulikuwa tumepiga drums simple. Kwa hiyo unaweza ukaitengeneza ikawa complicated, ikawa na ladha. Utakapoanza kufanya practical zaidi, tutakuja tutapitia namna gani utaitengeneza itakuwa ikiwa imejaa kabisa. Ili kwa mfano tuongeze kitu. Hii ni sio nzuri. T. Kwa tutengeneze kama kiki fulani. T T.
K K K K. Woo! Woo! Kwa hiyo tayari utaanza kupata we mwenyewe vibe la kumziki. Kwa hiyo FL utashinda nayo, yani utakuwa huoni uvivu ukishafikia hatua ya kupiga tu kodi, kwa sababu kodi ndo mziki.